Sampuli yangu ni kama ya Roku, ile mbegu mzuri. Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Professor Abraham Kithure Kindiki, Regional Overseer, viongozi wenye wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Ruku na Mheshimiwa Alexander Mondeke. God is good and all the time. Basi pia mimi nimefika hapa kwa hii hafla ya kanisa sababu ya heshima ambayo tuko nayo kwa kanisa, tuko nayo kwa Mheshimiwa Ruku na tuko nayo kwa Mheshimiwa Naibu ya Rais. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kiborek Reuben, nyumbani ni kule Baringo pale kwa Moi, kama mnajua Moi wakati zile. So nimefika hapa kwa hii hafla ya kanisa ya kwamba kila wakati lazima tupe Mungu heshima yake. Kila wakati lazima tutukuze Mwenyezi Mungu, na ndio tumefika hapa tuungane na nyinyi na tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Yangu si mengi. Kwanza ni kuambia kwamba huyu mheshimiwa yenu Ruku, kama muko na defender kwa hii Kenya ni Mheshimiwa Ruku. Mimi tangu nisaliwe sijajua tofauti ya miraa na mogoka. Nilijua hii mwaka ilipita. Sijui kulikuwa na shida gani ya mogoka, sijui imefanya nini, iko na maneno gani. Ile kisirani Ruku alilete bunge sababu ya mogoka, karibu tuame bunge. Tukiketi lazima mogoka sijui ifanye nini. Mpaka nashindwa hii mogoka ni ng'ombe ama ni mbuzi ama mogoka ni nini? Sababu sielewi. Lakini huyu mheshimiwa wenu karibu nimuite mogoka hiyo wakati. Alishika kipaumbele sana. Na ajabu ya kustajabisha ni kwamba mwenye alikuwa kiongozi kwa hiyo wakati anajiita kiongozi wenu hakutaja neno moja kuhusu mogoka, mwenye alitaja ni Ruku. So najua kuna mambo mingi dunia. Ya pili ni sababu ya heshima ya naibu ya rais. Wakenya wamekuwa wakiuliza naibu ya rais ameingia wapi holiday nini nini. Unajua saa zingine wakati umezoea kitu ingine kikibadilika unashindwa kuelewa, juu unatumia marking scheme ile ya zamani kumark mtihani mpya. Naibu ya rais wa leo ni mtu mkarimu, mtu mwenye mchapakazi na mtu hapendi mashowbiz mingi na madrama mingi na uongo mingi. Ni mtu ya kutulia. Tulikuwa tumezoea wengine waongo wanajiita truthful or something na ni waongo sana. Mwenyezi Mungu ametujalia na naibu ya rais mwenye hana maneno mingi, anachapa kazi na kutulia na kukaa kwa ile laini yenye yako, sababu anajua penye anaenda. Naibu ya rais Moi alienda hiyo barabara akajinyenyekea nyuma ya Rais Kenyatta, akasonga namna hiyo nyuma ya Kenyatta. Moi alikuwa rais wa Kenya. Mwai Kibaki alinyenyekea chini ya Moi, dakika ya mwisho akawa rais ya Kenya. Uhuru Kenyatta alienda hivi kidogo, akaenda KANU, akarudi akanyenyekea kwa Mwai Kibaki, akakuwa rais. William Ruto alikuwa anasema my boss, my friend Uhuru Kenyatta. Hata wakati alikuwa ananyoroshwa alikuwa anasema my boss, my president Uhuru Kenyatta. Alinyenyekea, saa hii ni rais ya Kenya. Mwingine hapo katikati akakuwa mjeuri, hata nyinyi mnajua maji ya Matinga ilimbeba. Sasa nataka nikwambie naibu ya rais, barabara ya kufika penye tunaenda ni barabara ya kunyenyekea na kufanya kazi, ndio tusonge mbele. Na umeonyesha ya kwamba unaelewa hiyo maneno. Naibu ya rais, nilisikia seneta wa Murang'a juzi akisema sisi tuliomba Rachel, hatukuomba Lea. Lakini hiyo mtu hakusoma Biblia. Wakati Jacob alienda kwa nyumba ya Laban akapewa Lea, hakuweka kiburi, hakutusi Laban, alichukua kwanza Lea na akaendelea kufanya kazi. Baada ya miaka 7 akaongezewa Rachel. Hata huyo seneta ya Murang'a anamwambia anyenyekee, baada angoje miaka 7 ndio tuongee mambo ya Rachel. Miaka 7 kutoka leo ni 2032. So tuko sawa na tunaenda barabara mzuri.